Tayari? Mko poa?
Yeah.
Fanya voice check iko vizuri. Ninakuambia msikilizaji wa kwangu, hii ndio tunakuambiaga ni sauti kutoka mbinguni. Ukisikia ikiimba unajua mambo yako salama, mambo yako sawasawa na kila kitu kinaenda katika njia nzuri, njia sambamba, njia safi, hata kuweza kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu anapata kuweza kutukuzwa. Nilikuwa nimekuambia ya kwamba nikirejea nitakuwa na kikosi kizima ndani ya studio siku ya leo. Vessels of Worship Kibera District PAG Kenya wapo ndani ya mjengo. Mimi nisiandike, wino upo tayari, wapo hapa kuhakikisha kwamba sauti zinapaa zote kwa pamoja kwa ajili ya sisi wote kuweza kubarikiwa. Kwa hivyo karibuni sana, watu wasikie sauti zenu, si ndio?
Yes.
Wasikie jinsi ambavyo mnamtukuza na kumuinua Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo karibuni sana mkapate kuweza kuwabariki wasikilizaji.
Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, unastahili sifa na ibada. Wewe ni Baba, hakuna mwingine kama wewe. Unazo nguvu Bwana, unao uweza wa kila kitu, unao uweza wa kila jambo Bwana. Hivyo basi Baba, tunaliabudu na kulisifu jina lako. Asante Bwana, maana hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Asante kwa rehema zako, asante kwa baraka zako. Hivyo basi Baba, tunaliinua tu jina lako tukisema wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa rehema zako, asante kwa baraka zako. Umetukirimia kila baraka tunazohitaji katika maisha yetu. Basi Baba, tunasema tu asante. Asante hata kwa yule msikilizaji Bwana ambaye ametusikiliza, ambaye ameungana pamoja nasi katika ibada hii. Hivyo basi Baba, tunamwombea kule nyumbani aliko. Baba, pokea sifa na ibada, maana unaweza. Jina lako litukuzwe na jina lako lipewe sifa kote duniani, kujulikana kwamba kunaye Mungu asiyeshindwa. Hivyo basi Baba, pokea sifa na utukufu, maana unastahili. Nasi sote tuseme amen. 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 Asante sana. Asante sana msikilizaji wetu. Mahali ambapo umetupata, mahali ambapo umetusikiza, tunasema tu asante. Mungu akubariki sana, Mungu akutende mema sana kwa kila jambo ambalo, kwa kila chochote ambacho umetusikiza tukifanya hapa. Ninajua kwamba umebarikiwa kule nyumbani, umeinuliwa mahali pamoja ama pengine, na umebarikiwa sana katika na huduma huu ambao tuliokuwa pamoja nao mahali hapa. Hivyo basi endelea kutufuata, endelea kutusikiza, naye Mungu atakubariki sana zaidi na zaidi na zaidi na zaidi sana. Kutoka Kibera, sisi sote tunawaambiaje? Tunawapenda na tunawainua, tunawaombea sana ili Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, Mwenyezi Mungu azidi kuwainua zaidi na zaidi. Nitampa kiongozi wetu ili atupatie contact zetu, jinsi ambavyo utatupata na mahali ambapo ukitaka kuungana pamoja nasi ama support yoyote ile ambayo utataka ile kuungana pamoja na Vessels of Worship, utaungana pamoja nasi. Basi nampisha tu kiongozi wetu atupe nambari ya simu.
Asante sana. Nambari ya simu ni 001 12 55 30 37. Tarudia tena 01 12 55 30 37. Hiyo ndio nambari ukitaka kutafuta maelezo zaidi kuhusu kikundi cha Sifa na Ibada, kule ambapo tunakaa, shughuli ambazo tunafanya. Pia ukienda katika mitandao utapata kuna Kibera Youth Department, utatupata pale. Ukienda TikTok pia kuna Kibera Youth Department, kuna mikutano ambazo tumekuwa nazo pale, unaweza kuangazia na ukaona jinsi ambavyo tumekuwa tukifanya, na kwa mapenzi ya Mungu na ni ombi langu ya kwamba msikilizaji, ukiwa pale nyumbani ukazidi kutuombea sisi kama vijana, tukazidi kusimama imara katika huduma, na Mungu atatubariki sote. Mubarikiwe sana.
Asante sana msikilizaji, moja kwa moja